Wako na mjomba shikamoo.
Na sana sema mjomba shikamo by Kajoro. Kajoro tumekupata. Asante sana Kajoro kwa kujoin na sisi ndani ya Love Patrol, ndani ya mjengo. Oh yes bwana, wewe anasema naitwa Lavadi pande za Kashai, yuko na sisi ndani ya Love Patrol. Bwana, asante sana kwa ujumbe wako ambao umeweza kutuandikia kupitia 0743 30 37 48. T Kasha ni mtu gani ambaye unatamani yani kwenye makomedian ambao Mboneke sijui nani, yani ni yupi ambaye unawish siku moja kufanya naye kazi na hujabahatika kidogo kufanya naye mawasiliano?
Nashukuru sana ni kwamba furaha yangu ni kwamba mimi kwa sasa nilipofikia comedian yeyote yule naweza kufanya naye kazi.
Oh yeah, jambo
kwa sababu ni biashara. Ni biashara, comedian yeyote naweza kufanya naye kazi kama tutakubaliana biashara. Lakini pia jambo la pili, mpaka sasa unaweza ukaangalia chats na Steve Mweusi.
Steve Mweusi.
Kwa sababu kuna kazi yake inaendelea ya
Memkwa School, ya.
Steve si hapa nadhani mpaka jana hapa tulikuwa tunazungumza, nadhani unaona hapa.
Oh, yeah.
Unaweza ukasoma mwenyewe hapo. Nilikuwa na chat na Steve. Nijaribu kumueleza mimi ni nani na nini. Nadhani umeona jibu lake.
Bwana na iwe kweli na Mungu asaidie bwana.
Umeona hapo.
Kwa hiyo T Kasha tumtegemee kwenye memkwaschool.
Mimi Naendaga mambo kwa ushahidi.
Yeah.
Mimi nimenyooka kwa shaongea na Steve.
Jambo zuri. Na niliona
Nadhani Mungu atasaidia kwa sababu na ratiba ya kwenda Dar es Salaam. Ikitokea yes.
Tukuone
lolote linaweza kutokea kwa sababu bado biashara zinazungumzwa.
Yeah. Na Mungu alibariki na tutafurahi sana. Niliona pia unazungumza na Saidi. Saidi, hamjawahi kufikiria kufanya na nili kufanya Saidi.
Saidi. Saidi nimefanya naye ile clip juzi ya tangazo, lakini nadhani na yeye nikienda Dar es Salaam nitakuwa na kazi. Nadhani hata Instagram kwangu uliona amecomment. Saidi ni mshikaji wangu. Yani ni mshikaji wangu, ni ndugu yangu kisanaa. Na imani muda wote. Yani sasa hivi nikienda mimi awe Ankonzala, awe nani kwanza, yani Ankonzala na Janet Mtusi. Janet ni wa huku nyumbani. Kwa hiyo mimi nikifika tu pale yani ni simu moja. Umeona nimefanya kazi na Mtanga, nimefanya kazi na Bambo, so yani wote wale ni kwa sababu ya kujituma na kuhakikisha kwamba unafikia ndoto zako bila kukatishwa tamaa na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nadhani Saidi nina muda wote tunaweza kufanya kazi au Steve Mweusi. Lakini pia Koi, kwa sababu kuna wakati nilifanya content na Mama Mawigi.
Oh, yeah.
Nilitamani nifanye na Koi. So nitakapoenda Dar es Salaam nitahakikisha nafanya jambo kwa sababu maneno sio kazi. Nadhani watu walionifollow kwenye akaunti zangu za TikTok, Facebook na kwingine wataona kwamba okay, jamaa alisema na amefanya.
Yeah. Mama D amelala sasa hivi au bado yupo macho na kusikiliza?
Mama D anasikiliza. Hawezi kulala hivi hivi wewe. Yaani nikiwaga kwenye interview anakaga macho
Wewe. Yeah, One Love Patrol anataka kumsikia Mama D muda huu, mpigie simu.
Mpigie.
Mama D apigiwe simu na tuisikilize simu ya Mama D. Asante sana ambaye unazidi kudondosha ujumbe wako hapo wakati T Kasha anakaribia kuondoka. Yes bwana, huyu anasema nimefurahi sana leo. Ya, anasema nimefurahi. Asante sana. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Anasema nime
Yes.
Oh yeah, asante sana. Inaita?
Waifu.
Oh yeah. Tupe tumuunganishe.
Waifu?
Yeah.
Leta niunganishe. Mambo. Niko live kwenye radio hapa.
Yes.
Aya. Ngoja niweke loud speaker kwa sababu niko live kwenye radio hapa, watu wanataka kusikia bwana wife. Wasalimie kidogo. Hello? Wasalimie kidogo. Tupo live kwenye radio hapa Shinazi. Hello?
Hello.
Ongea tu chochote hapo, tuko live kwenye radio.
Oh yes, Mama D, habari ya wakati huu? Yes, bwana, uko live ndani ya Shinazi FM Radio 91.7.
Ya bwana Baba D yuko hapa. Unamwambia nini? Hujamisi usiku maana amechelewa kurudi.
Hello?
Yes, Mama D yuko hapa. Unamwambia nini Mama D? Baba D?
Nampenda sana.
We.
Nakupenda pia wife. Asante. Mimi nimenyooka.
Oh yes. Shukrani sana.
Wife umemsikia japokuwa simu ndo hivyo sijaunganisha vizuri, lakini imani kila kitu kiko sawa.
Oh yes, jambo zuri.
Mama D mwenyewe.
Mama D.
Hawezi kulala nikiwa kwenye interview.
Wewe. Noma sana bwana, asante sana mama. Mama D amesikika bwana ndani ya Love Patrol. Bwana, tukiwa tunaondoka kidogo, tunatamani kidogo kwanza tuchekeshe kidogo, maana hilo ni swali ambalo huwa mna ukiwa mchekeshaji lazima ukutane nalo.
ndio
Tuchekeshe kidogo.
Ngoja mimi nikupe story. Watoto wa sasa hivi hawajaenjoy kama sisi tulivyoenjoy zamani. Enzi zetu sisi, umri wako wewe hapo, ujianza kuvaa suruali, unavaa kaptula. Hivyo kuja mwaka 97 zilikuwa suruali zinaitwa Tokyo. Unapiga Tokyo, unapiga John Wanega. Alafu sasa hivi kuja mwaka 98 zikaja zilikuwepo chupi fulani hivi. Hakuna boxer. Kuna chupi zinaitwa vipi, nyingine inaitwa mwanaume. Wanawake walikuwa na chupi zinaitwa mtajiju. Sasa ile vipi ilikuwa na kamba hapa katikati. Ile ukizubaa unaikuta shingoni. Sisi ndo tuenjoy. Kuna siku moja nataka nikwambie kitu kimoja kwenye mihangaiko yangu hii siku moja. Unajua mimi sijasoma sana kama nilivyokuambia. Siku moja tumeenda kwenye hoteli ya kitalii.
Bwana.
Imeletwa menu imeandikwa Kiingereza. Unasoma, unaagiza. Sasa katika kusoma na kuagiza hapo, wenzangu wote wakaagiza, nikabaki peke yangu. Nafanyaje? Nataka kula kuku. Nikampigia mjomba. Nti mjomba we shikamu. Ndio muhoteli ya kulemba bitumu kijungu ngambenta. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia nataka kuku. Akaniambia chukua yai, mwambie I need mother of this. Nataka mama wa hii. Akaniokoa.
Oh yeah, bwana mabibi na mabwana, Kings Queens ndani ya Love Patrol bwana, tulikuwa naye T KASHA. T KASHA, la kuambia la mwisho kabisa.
Mimi nawashukuru sana kila mmoja ambaye ananifuatilia, lakini pia nashukuru sana Shinazi FM kwa kuniita hapa leo, kwa sababu hii ni media na naheshimu sana wito wenu hapa, ni kwa sababu pia mmetambua kwamba na fulani yupo. Nashukuruni. Na pia nawashukuru sana Watanzania wote na watu ambao wako nje ya Tanzania ambao tayari wananisupport. Wasiache kusubscribe channel yangu ya YouTube. YouTube naweka mziki na kwenye short ninaweka comedy. Kwa hiyo mtu akisubscribe atapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Atapata mziki mzuri, video kali. Jina unaandika T, unaacha nafasi unaandika KASHA. Lakini Boomplay, Spotify, iTunes, mdundo.com, ngoma zangu zote zinapatikana. Jina ni moja, T unaacha nafasi KASHA. Naomba mnifollow kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Nawapenda sana. Na kama mtu yote kama kuna kijana tena, nashukuru sana nitumie nafasi. Kama kuna kijana yoyote yuko mtaani na ana malengo na sanaa yake ila amekwama sehemu fulani, ninaomba asisite kunitafuta. Sababu hata ukijaribu kuuliza, mimi ni mmoja ambaye ninapenda sana kushirikiana na vijana. Hata ukimuuliza Good Boy to Live, Kikweshe Comedy, wengine wapo Karagwe huko. Nimekuwa ni mtu ambaye ninawapa njia, bwana ukifanya hivi ukafanya hivi unafika sehemu fulani. Ni wadogo zangu. Kwa hiyo kama kuna kijana yuko mtaani anapitia changamoto kuhusiana afanyeje vipi katika mtandao, ni content gani mpeleke mjini, afanye vipi, tuweza kumwelekeza, asisite kunitafuta.
Oh yeah, kwa namba labda?
Kwa mawasiliano anaweza kapiga 06 57 42 78 98, 06 57 42 78 98, au akani DM, mimi huwaga najibu. Huwaga niko chap kujibu kwa sababu sizimagi data.
Oh yes, jambo zuri. Nimeona pia umeambatana na boss, sijui ndo boss wa Flashback au
Yes. Huyu ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako.
Anaitwa Kabwiga Tourist YouTube pale. Na ninacheza kwenye movie yake ya Flashback.
Flashback.
Kama familia yangu, yani kama ndugu yangu kabisa, na ni movie kali nzuri. Tumeelewa idea ni mimi na Mjwao. Lakini pia ni bosi wangu kwa upande wa kampuni ya Kampuni yetu ambao mimi naitangaza.
Oh yeah.
Kwa tuko vizuri na kwa upande wangu mimi wa manager, digital manager wangu ni Sil Classic. Sil Classic ndo digital manager wangu.
Oh yeah. Bwana, basi mimi ombi langu na mimi natamani nitokee kwenye movie yenu bwana Ya flashback.
Safi. Sasa huyu jamaa atakuua, maana kwenye ile movie ni mkatili.